Nataka niingie katika hii conference ambaye Mungu alitupatia, kichwa chake ni overcoming the spirit of despair. Overcoming the spirit of despair. Wakati ambapo mambo yamekusonga na wakati mwingine unaanza kuvunjika moyo, hiyo kuvunjika moyo ndio kitu ambacho tunataka tupigane nayo sasa katika jina la Yesu. Bwana wetu asifiwe sana. Na ili niweze kuingia pale vizuri, kuna ujumbe nimehubiri kidogo, ilikuwa part 1, ilikuwa tu kidogo, nikaonyesha watu kidogo, lakini sikuwapatia ile mzuri, nikawacha for this conference ambayo ilikuwa naita The God of New Beginnings. Mungu ambaye the God of New Beginnings. The God of New Beginnings. Blessed be the name of the Lord. Na uniangalie vizuri, kwa maana nataka ujue hivi, Mungu, before you can navigate your way to your destiny, kabla uweze kutoka mahali uko mpaka mahali ambapo Mungu angetaka na anataka uwe. Maana kabla haujazaliwa Mungu alikuwa na mipango yako ya kwamba mimi ningependa fulani afikie pale, mimi ningependa Reverend Francis Gatundu afikie pahali hapa, mimi ningependa Reverend Nyoro afike pale, mimi ningependa anaitwa Wanjiku ama nani? Joyce. Ningependa Joyce afike mahali fulani, ama ningependa Reverend Caro afike mahali fulani. There is what we call a destiny. Kuna mahali ambapo Mungu angependa ufike. Kwa mfano, wakati wana wa Israeli walitoka Misri, God had a destiny. He wanted them to get to the promised land. However, some did not get there. Wengine hawakufika pale kwa sababu they was not able to overcome the spirit of despair. Unasikia? Kuna roho walishindwa kuovercome ya kuogopa na kutishwa na mambo. Walitishwa na mambo jangwani na mwishowe hawakufanya mapenzi ya Mungu. Na unajua wakati huo umeshindwa kabisa, Mungu anasema nao, I have no choice. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili niingie katika hii, nataka nisomee kitabu cha Isaiah chapter 43 verse 18 to 21.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza, msiyakumbuke mambo ya kwanza,
Tena msiyakumbuke mambo ya kwanza,
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu.
Asante. Nataka nikuoneshe jinsi utafika hatima yako. Na kabla nikuoneshe vile utafika hapo, nataka nikuoneshe as you navigate your way, there are some protocols that you need to observe. Kuna mambo ambayo lazima uyajue. Jesus. Namba ya kwanza lazima ujue unaenda na nani. Who is your companion? As you go to your destiny, who is your companion? Munaenda na nani? Na yeye ako namna gani? Biblia inasema ya kwamba watu wawili hawawezi kuendeshana pamoja katika safari mpaka kwanza waongee na waelewane, wajuane. How can two walk together unless they agree? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kwanza wajuane na waelewane ndio waende pamoja. Mnasikia vile anasema? Anakuja anasema, hapa hakuna chakula, hapa hakuna chakula, twendeni mbele. Tunaenda tena tunatukuta ingine anaruka. Tukazunguka mahoteli yote mpaka tukamwambia hapa Nanyuki hakuna pahali tunapata chakula. Ndio tukafika hoteli ingine, mtu mmoja akasema akishuka nitashuka naye.
Sasa aliposhuka mtu mwingine akashuka na yeye. Yeye akaenda kwa kaunta chakula. Ile swali anauliza, mko na chakula yeye, mmepika na mafuta gani? Mmepika mafuta. Sasa akaambiwa mafuta nini? Akasema, twende hapa hapo kuna chakula. Yule mzee akamwambia, hapana, mafuta iko na shida gani wewe? Mimi sikulagi hiyo mafuta. Ungetuambia hivyo, tuende pale tuchome nyama. Sasa umetusukuza mpaka huko juu ya kutafuta mafuta yako peke yako, na tuko manisa ni bili, hata watu wanajaa. Lazima ujue mnaenda na maana kama hujui utasugushwa. Utasugushwa, utasugushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kitabu cha Isaiah, I want to give you what we call antidote, ile ya kwanza, ili nikueleze. Huyu mtu anaitwa Isaiah. Katika Isaiah 6 utasikia Mungu akisema, ni nani nitatuma? Whom are we going to send? Walitaka kutumana kwa watu. Mungu alitaka kutumana kwa watu. Alitaka nabii atakayetuma kwa wana wa Israeli, who are called the Jews or the Hebrews. Na Isaiah akawa ako tayari kabisa kutumwa. Sitaki kurudi kule nyuma, lakini wacha niseme tu hapo ndio niende. Alikuwa tayari kutumwa. Na alikuwa anatumwa kama vile Yohana Mbatizaji katika kitabu cha New Testament ama Agano Jipya. Yohana Mbatizaji anaandaa njia ya Yesu Kristo. Naye Isaya anaandaa pia njia za Yesu Kristo. Hakuna mtu ameongea mambo ya Yesu Kristo kama Isaya. Na Isaya ndiyo mmoja wa wale tunaita major prophets ambao wameandika vitabu vingi sana. Sasa sikiliza nikuambie, huyu Isaya alikuwa ametumwa kwa Wayahudi kwanza. Alikuwa anapewa message kwa Wayahudi kwanza. Na pia akapewa ujumbe kwa wale wanaitwa Wakristo ambao ndio sisi. Na kutoka hapo tena akapatiwa ujumbe wa wale watu walikuwa wanaitwa Gentiles, wale watu ambao walikuwa
Jina la Bwana lisifiwe. Kwa hivyo alitumwa na mambo matatu. Isaya alitumwa na mambo matatu. Ya kwanza kutangaza mambo ya Yesu Kristo. Ya pili ilikuwa ni kuwapatia tumaini Wayahudi wenyewe. Ya tatu ilikuwa ni kulete alitumwa kwa wale watu ambao hawalikuwa hawastahili, ili sasa Mungu amalize kazi yake yote. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo sasa, unajua wakati Mungu
kuna kitu ninafanya, jambo jipya, na nyinyi mtaliona nitalitenda. Jina la Bwana wetu lisifiwe. I'll even make a road.
Kainetab Jesu.
Anasema hata mahali kuna nyikani, mahali ambapo kuna mawe, mimi nitafanya njia huko, na hata nitalete mito huko.
Okot en ele momi oret, ele miten koiwek, ayai oret en yoton ak akonu oinosiek.
Yaani alikuwa anaongea juu ya wale watu wa mataifa kama sisi ambao hatukuwa Wayahudi, lakini mito itakuja mpaka kwetu na tupate uzima katika Kristo Yesu.
King'ololen biikab bororiosiek kou echek kimako ki Yahudik, kole lakini bwone oinosiek en echek ak kenyoru sobondo en Kristo Jesu.
Anasema hata wanyama wa mwituni watafurahi, maana kule katika desert, sijui desert inaitwa nini katika Kiswahili, jangwani.
Kole okot tiong'ik chebo osnet koboiboekitu amun en melewet jangwani.
Hata kule jangwani, hata kule jangwani nitalete maji.
Okot en melewet, okot en melewet akonu beek.
Blessed be the name of the Lord.
Berurot kainetab Jehova.
And the beasts of the field will honor me.
Akot kotororon biik,
Hata wanyama wa msituni wataweza kunitukuza.
okot tiong'ikab osnet kotororon,
Because I give waters in the wilderness and the rivers in the desert to give a drink to my people.
maana napea maji na mito katika jangwani asikobit anaga biikyuk
Mimi nitapea watu wangu maji popote walipo.
ak naki biikyuk beek en ele miten.
Bwana wetu na asifiwe sana, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa mwanzo mpya.
Losunot Jeiso amun Jehova nenyon kobo taunet nelel.
He is a God of new beginnings.
Yeye ni Mungu wa mwanzo mpya.
Watu wamefanya dhambi, watu wamefanya makosa, watu wamehukumiwa, Watu wamemalizikia jangwani, wengine wameshikwa kupelekwa Babylon, lakini mambo haiwezi kukaa hivyo, maana ni watu wangu.
Kikoyai biik tengek, kikoyai biik lelutik, kikirwokyi biik, Kikobek en melewet. Kakimut alak koba Babylon. Lakini matebye biik kouno amun biikyuk.
Wakati umeokoka, wakati umejuana na Yesu na umekuwa mtoto wa Mungu, yeye anakufikiria kama vile mama ama baba anafikiria mtoto wake.
Yekaisiku, yekaronoiyo ak Jeiso, kokaiyeku lakwetab Jehova, kobwotin kou mama anan ko baba kobwote lakwenyin.
Wakati umefanya dhambi, wakati umekosea, God is concerned.
Yekariyai tengek, yekarilel, Jehova komakenin kiy.
Mungu anahusika.
Makenin kiy Jehova.
Hata wakati una shida, wakati unalia, wakati una matatizo, wakati una huzuni, wakati huna furaha, wakati uko kitandani ukiwa mgonjwa, yeye anakufikiria.
Okot yon itinye kaimutik, okot yon irire, yon itinye kaimutik, yon itinye kaimutik, yon metinye boiboiyet, yon imi kitanda, imioni, ibwotin inendet.
Mungu anakufikiria.
Ibwotin inendet.
Let me tell you, usije ukafikiria ya kwamba Mungu anakusaidia kwa sababu ya yale maombi unaomba na kule kulia unalia.
Nenamwowo, meibwat ile Jehova toretin amun saet neisoe ak rirek cheirire.
Hapana.
Acha.
Kabla hujakuja kuomba, alikuwa ameanza kukufikiria kama mtoto wake, na anaweka plan.
Kotom inyesaa kokaan kobwatin kou lakwenyin akonde plan.
It is called the plan of redemption.
Anaweka mpango ya ukombozi.
Anaweka the plan of redemption.
Konam koyai panganet nebo sikunet.
Anasema hivi, mtashikwa, mtapelekwa Babylon, lakini baada ya miaka 70 nitawatoa.
Komwa kole kinomo kimuto koba Babylon. Yeibata kenyisiek 70 awekwo.
Ako na mpango.
Tindo panganet.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa.
Losunot Jesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Losunot Jesu.
Mungu anajua kabla watu wake kupelekwa Babylon, alijua.
Ingen Jehova. Kotom kimut koba Babylon, kingen.
Hata aliongea na Musa kabla hajachukua Musa, alimwambia Musa, hawa watu wako watakaosalia nitawapeleka kule Misri, kule nchi ya ahadi,
King'alal ak Musa. Kotom komut Musa, kolenji Musa, bichu kukyu cheisikyin amuti koba emet nebo kamiset.
na baadaye watakamatwa huko na Nebukadneza, wengine watakamatwa na Wasiria, watafungwa kule na Wasiria, wengine watafungwa na huyu Nebukadneza, lakini baadaye tena nitawakomboa, nitawatoa huko, nitawarudisha Yerusalemu.
Yeityo kiname en yoto ak Nebukadneza. Kiname alak ak Syria. Name Serianik. Name alak Nebukadneza. Lakini yeityo aityo asoru among'u ak awek kobwa Jerusalem.
Jina la Bwana lisifiwe.
Berurot kainetab.
Jina la Bwana lisifiwe. Naweza keti sasa. Bwana asifiwe. Sijui kama unasikia vile nakueleza. God always has a plan of redemption for us. Anaangalia wewe na anaona kuna pahali utakosea na kuna pahali atakuachilia kama vile mama alisema, lakini utaenda na hii shida hapa hapa hapa, ikifika hapa, ikifikisha hapo nitakurudisha. Hamuelewi vile ninasema? Mungu anaweka mpaka wa shida zako. Mungu anaweka mpaka hapa, anaweka mpaka hapa, anasema saa hiyo wewe iko hapa, anasema wewe utakula shida, aidha utakuwa mgonjwa ama utakuwa na matatizo fulani, kwa sababu ile yeye anajua, kwa sababu ile anajua. Sasa anajua, lakini hizo shida hautapita ile mpaka. Ikifika hapa nitakurejesha, maana nina mpango wa ukombozi kwako. Mimi nina mpango wa ukombozi. Mungu ana mpango wa ukombozi kwako, na Mungu anajua atakukomboa. Hata kama ni magonjwa atakuponya, hata kama ni kilio atakunyamazishia, hata kama ni madeni atakulipia, hata kama ni watoto atakutengenezea, atarekebisha mambo yote, lakini kwa wakati. Because he's a God of new beginnings. Mungu hawezi kukaa hapa Wale malaika wako mbele za Mungu, wakienda mbele za Mungu, Biblia inasema Isaya aliona wanainua mikono, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Mungu wa Israeli aliyekuwako, aliyeko na atakaye kuwako. Wakifikisha hapo, wanainama mbele zake, nao wazee 24 wanainama, wanyama wanne walio hai wanainama. Saa ile wanaamuka hivi, amebadilika. He's a God of new beginnings. Amebadilika, amekuwa kitu kingine. Tena wanasema mtakatifu, mtakatifu ni Mungu wa Israeli aliyekuwako, aliyeko na atakaye kuwako. Wakimaliza hapo wanainama. Wakiamuka tena amebadilika. He continues to change with time. Anakaa akibadilika. Mungu hawezi kukaa mahali pamoja akiona kitu kimoja akikaa mahali pamoja. He is a God of new beginnings. Yeye ni Mungu wa kuanza mambo mpya. Ndio sababu unaona sasa ni mchana. Hawezi kaa na mchana, lazima alete usiku. Tena hawezi kaa na usiku, analete mchana. Because he's a God of new beginnings, he continues doing new things all the time. Blessed be the name of the Lord. Kwa hivyo lazima wewe ujue mnaenda na nani katika hii safari. Mnaenda na Mungu wa mambo mapya. Kama unaona una shida, ujue zitaisha. Kama ulikuwa na matatizo, ujue yamepangiwa mwisho yake. Kama ni kilio, kimepangiwa mwisho wake. Wewe usijali, wewe usivunjike moyo, wewe usikufe moyo. Unasema katika jina la Yesu naendelea kusonga, katika jina la Yesu naendelea kusonga, lakini kile ninajua kuna mpaka. Sasa huyu juzi alikuwa na nywele aina nyingine ametengeneza huko saluni. Sasa amechoka na hiyo, ameweka ingine. Na hii ni mzuri sana. Sasa hata kama ni mzuri hatakaa naye, atakaa kaa, atachoka, ataondoa. Tena ataleta ingine. Tena atakaa kaa, tena atatoa. Hata hii nguo amefanya, tena atatoa, atafanya huku. Tena ataona yamezoea, tena atafanya ingine namna. Continuous changing. That's how God is. Hawezi kubali akuone wewe na shida leo na kesho na kesho kutwa, hucheki, hufurahi, hufanye nini, ni kulialia na kuwa na wasiwasi. Hataki akuone na hiyo sura kila siku. Lazima hiyo sura ataibadilisha, aone sura ingine ndani yako, in the name of Jesus. He is a God of new beginnings. Hawezi kukaa pale aone hiyo sura yako kila siku. Wakati unalia, ukinungunika, kunungunika, anasema this must come to an end. I must see another face of this woman. I must see another face of this man in the name of Jesus. Hata kanisa kama hii ya talent amechoka sasa, I can tell you. Wakati Mungu alinipatia hii message aliniambia hata hii kanisa ya talent nimechoka. I want to see a new talent now. Yani hata kanisa, this church is moving to another dimension. And people will say, haya, hii ni talent. Haya, hii ni talent. Ndio ile ile. Tena ni nini? Ndio hiyo. Namna gani? Ndio hiyo. Hawezi kaa akiona hivyo, akiona hivyo, akiona hivyo. Hapana. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. God is able to turn the impossible into possible. Yale hayawezekani Mungu anaweza kuifanya. Trust in God's intervention. Wewe uamini wakati Mungu anapoingilia mambo yako. God is concerned with our challenges. Yale mambo tunapitia, Mungu anakuwa concerned. Hataki tuendelee kuisha. He is soon going to bring a possible change. Kuna mabadiliko yanakuja katika maisha yako.
Mimi naleta neno la unabii nakwambia kuna mabadiliko yanakuja katika maisha yako, kuna mabadiliko yanakuja katika nyumba yako, kuna mabadiliko yanakuja katika biashara yako, kuna mabadiliko yanakuja katika mume wako kama uko naye, kuna mabadiliko yanakuja katika nyumba yako. Utaona mambo yakiwa mabadilika, mambo yakiwa na sura ingine. God wants to see another face. Hiyo sura ya kulialia amechoka. Hiyo sura ya kulialia amechoka naye. Anatete sura ingine ambayo itaanza kucheka na kumsifu. Blessed be the name of the Lord. Daudi akasema, sitakufa, nitaishi. Nitaishi kwa sababu mahali ninaambiwa niende ni kwenda kunyamaza, na nikiwa huko siwezi kumsifu Mungu. Kwa hivyo sitakufa, nitakaa hapa niendelee kumsifu Bwana katika jina la Yesu. Tell someone I'm not dying. Ambia mwingine I'm not dying. Mwambie I'm not dying. I'm going to live in the name of Jesus. My children are not going to die. Watoto wangu hawatakufa, wataishi katika jina la Yesu. Maana Mungu amechoka, Mungu amechoka na kuona hiyo sura, na kuona hiyo kilio, na kuona hiyo matatizo. God gets tired. The book of Ecclesiastes 3:11.
Kila kitu
Sema hivyo
amekifanya kizuri kwa wakati wake.
tena, rudia tena.
Kila kitu amekifanya kizuri
Kila kitu amekifanya
kwa wakati wake.
kwa wakati wake. Yeye ni Mungu wa wakati, na kwa wakati wake ukifika kinakuwa kizuri. In other words, like this, maisha yetu imepangwa hivi. Leo umekasirika, kesho umecheka. Leo unaumwa, kesho. Kila kitu ni kizuri kwa wakati wake. Kile unaona kibaya kitakuja kuwa kizuri. Hali unaona hadhokete. Hai, sema hiyo, sema hiyo, sema hiyo. Hali unaona pale unaona pameharibika. Pale unaona pameharibika.
Yeikere kawechok,
Pale unaona pameharibika, panakuja kuwa pazuri.
elekere ile kawechok, konyo komyeit.
Kila kitu ni kizuri.
Mie kit age tugul.
Kila kitu ni kirembo kwa wakati wake, at its own time.
Mie kit age tugul en kasartanyin, en kasartab Jehova.
There is nothing permanent.
Mami kiy ne permanent.
Nothing is going to be permanent.
Mami kiy netebye keny en kainetab Jeiso.
In the mighty name of the Lord Jesus, nothing is going to be permanent.
Mami kiy netebye keny.
Mahali unaona kama kuna shida, kuanzia sasa na kutangazia, inaenda kuwa mzuri.
Yekere komi koimutik, akong'eten komyeitu bunikuk
Maadui zako wanaenda kuwa marafiki wako katika jina la Yesu.
koeku choronok en kainetab Jeiso.
Everything is beautiful.
Yes.
Everything is beautiful at its own time.
Mie kit age tugul en kasartanyin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisomewe Danieli 2.
Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu wa mbinguni, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati.
Yeah. Ate?
Yeye hubadili majira na nyakati.
Eh.
Huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme.
Halo. Halo. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati Danieli alikuwa anaandika mambo haya, alikuwa Babylon. Alikuwa Babylon, alikuwa mateka. He was not in a wedding somewhere. Wakati anaandika mambo haya, alikuwa katika Babylon. Alikuwa chini ya Nebukadnezar. Na Nebukadnezar alikuwa amesema wauawe wote mpaka wamwambie ndoto ile aliota. Kuna mtu mwingine, nafikiri Nebukadnezar was crazy. Ati niambie niliota nini na unipatie tafsiri, kama sivyo nikuue. Yoke nini na tuone.
Anasema ati mnipatie tafsiri na mnipatie ndoto. Niliota ndoto na nikasahau. Niliota ndoto na hiyo ndoto nimesahau. Sasa mimi nataka wewe nyinyi waganga wote na kina Danieli mniambie, maana ni waganga, niliota nini? Tena mniambie tafsiri yake ni nini? Mambo mawili. Na niona naambiwa kama sivyo utanyongwa. Danieli akasema mimi nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu wa wakati. He changes time. He changes season. He gives wisdom. Saa ingine labda unaona wewe hauna. Nikaenda mpaka everything is good at its own time. Haijalishi vile wanakuita sasa, haijalishi vile uko sasa, itabadilika. Lakini wakati huo nilionekana kichwa maji. Hata wewe vile unaonekana leo, kesho utaonekana hivyo. Vile wanasema leo, hawatasema hivyo. Lapakata poposi. Kera parianda libapusia. Why? Because we are moving, we are navigating our course to our destiny with a God who changes time, with a God of new beginning. Blessed be the name of the Lord. Wakati walifikiri wananiumiza, kumbe naye Mungu alikuwa ananifikiria. Na ndio sababu mimi nasemaga hivi, hey, mimi siwezi toka kanisa sababu ya mtu. Haki. Mimi sitoki. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa amevunjika moyo kwa sababu wakati alienda katika mlima Sinai na akapata zile amri 10 amezibeba, alikuta wana wa Israeli wote ambao walikuwa wanaongoza awapeleke katika nchi ya ahadi, wametengeneza sanamu. Sasa wanaitukuza hiyo sanamu, wanaiba na wanafanya matendo yote mabaya. Musa akakasirika, akashika zile bao, akawatupia, zikavunjika. Baada ya kuvunjika zikachomeka. Baada ya kuchomeka, ile hata zile sanamu ikachomeka, akaishika na maji akaikoroga, akawapatia wakakunywa. Akaenda akakaa kama huyu. Mambo imekwisha, sasa hakuna safari. Vibao yote ametupa, imevunjika vunjika, ile alipewa na Mungu. Amekoroga tena ile sanamu imechomeka, amewapa wamekunywa. Sasa hawa ndani yao ni sanamu na nje ni sanamu. Sanamu inaokoroga mpaka tu mpaka nje. Sasa akataka hapo. Mungu akamwambia basi sasa siuendelee. Siuendelee na safari. Musa akamwambia sasa Mungu, kama hutaenda na sisi, afadhali tukae hapa. Kama huendi na sisi, afadhali tukae hapa. Na sisi wana talent leo ni siku yetu tuambie Mungu, Mungu, kama huendi na sisi, afadhali tukae hapa. Na tukae hapa Buruku na tukae tu hapa. Kama huendi na sisi, wacha tukae hapa. Jina la Bwana asifiwe. At the time of total despair, when somebody was fully despair, alikuwa ameona this is the end, kila kitu imeisha, kulikuwa twende safari, kulikuwa twende nchi ya ahadi, kulikuwa twende na hao watu, hapa ni jangwani. Na tena unajua Mungu alikuwa amewatenda kitu ingine ya historia. Unajua Mungu naye ana ujanja yake ile hujui. Mungu anaweza kukufanya kitu ushangae. Unajua Mungu wakati hawa watu walivuka mto wa Red Sea, bahari ya Shamu, wakapita, akairudisha maji. Listen, hawa watu wametoka Misri, wamekuja hapa, ameondolea nini? Akawaondolea maji, wakapita, akarudisha. Sasa ukasirike usikasirike, hakuna kurudi, unarudi wapi? Kama hangevuka wangekuwa wamerudi. Kina dada na Kora alikuwa anasema turudi, lakini wengine watu wanakuuliza wewe turudie wapi?
Our God is very gracious. Alimwambia katika 34 mstari wa kwanza mpaka 8, kata mawe ingine mbili uje. Kata ingine uje. Mungu ako tayari, ni Mungu wa nyakati. He is a God of new beginnings. Ile vibao umevuja, lakini anakuandikia zingine. Anakuambia bado utaenda, bado utasafiri. Mahali nilisema utafika, bado utafika. Mahali nilisema watoto wako watafika, bado watafika. Ile kitu utafanya, bao utaniandikia zingine, utakuja na mimi nitakuandikia na utasonga mbele katika jina la Yesu. Hebu tusome 34 mstari wa 5 mpaka sikia. Musa amevuja nini? Amevuja nini? Ile amri 10 amevuja. Na sasa ameambiwa aandike zingine. Na wakati ameandika zingine, ameambiwa apande nazo kwa mlima. Wakati amepanda kwa mlima, mahali amekaa hivi, Mungu akapita akiongea. Mungu anaongea. Mungu anasema nini?
Bwana akapita mbele yake akatangaza,
Mungu Bwana akatangaza,
Bwana, Bwana,
Bwana Bwana,
Mungu mwingi wa huruma,
Mungu mwingi wa huruma. Ambia mwingine ni mwingi wa huruma. Maana aliona Musa amesononeka kabisa, Musa amekwisha kabisa, Musa hana matumaini, mambo yake yameharibika. Lakini Mungu ni mwingi wa huruma, mwingi wa huruma, mwenye fadhili,
mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli,
si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli,
mwenye kuonea huruma watu
mwenye kuonea huruma watu.
elfu elfu, mwenye kuonea huruma watu elfu elfu,
Watu elfu anawaonea huruma. Mimi nakwambia mchana wa leo, Mungu anakuonea huruma. Mungu anakuonea huruma. Yeye mwenyewe alipita. Musa alifikiria atachapwa viboko. Musa vile alikuwa amekaa pale, alikuwa anajua wacha akuja, nitanyoroshwa, nitaulizwa wewe ndio ulivuja na ukavuja, twik twik. Badala hivyo anasikia Mungu anasema ati mimi ni Mungu mwenye huruma, mwenye rehema, mwenye kusamehe, sikasiriki haraka, na wahurumia maelfu na maelfu.
mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi,
Musa akajiuliza, kwani ni Mungu gani mimi nakuwa naye? Nikuwa kwa ndamenya ũrĩa ndĩmwĩkĩte, nimevunja hiyo vitu yake yote, nimefanya hiyo. Sasa anasema yeye ni Mungu mwenye huruma, mwenye rehema. Yeye ni Mungu wa huruma, yeye ati anawahurumia maelfu na maelfu.
mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi,
Akaambia Musa, mwenye kusamehe nini?
uovu na makosa na dhambi,
Ati sasa Musa, maovu, makosa, dhambi ninasamehe. Mimi nikisikia hiyo, Bwana asifiwe. Anajitangaza kwako wewe uliye na wasiwasi. Labda maombi imeombwa hapa, lakini kuna kitu nakwambia, unajua wewe bado kesi yako hamjamaliza na yeye. Na Musa akazishika hivi na akaanza kushuka kutoka mlima. Ile ilikuwa ya ajabu ni hii. Wakati Musa alitoka kwa mlima hivi vipagotoposia, ameshika tena vibao zingine kama za mbele, anashuka hivi kwa mlima, anaenda karibu, akaona Haruni ametoroka. Haruni kumuona akatoroka, Miriam kumuona akatoroka, watu wakaanza kutoroka. Akauliza nini? Kumbe sasa Mungu amemweka utukufu, anashai mpaka watu wanatoroka. Na anashai wakati baada ya kuvunja bao. Wakati alikuwa hajavuja hakuwa na shai. Sasa ile amevuja na akaitwa sasa ndio anashai mpaka wakatoroka. Ilibidi awaite awajioni tu. Unajua walikuwa wameongea. Unajua watu ni wenye kuongea. Walikuwa wamesema ameitwa, ameitwa sasa atajuta. Unajua alivuja hiyo bao yake alipewa huko, ataona. Walikuwa wanasema ataona ati ameitwa. Alivuja ile ya kwanza ataona ameitwa huko juu.
Kumbe sasa hivi anakuja sasa ana shine. I want to tell you in the name of Jesus, saa ile unatoka hapa utakuwa ukishine katika huu mlima, katika jina la Yesu utakuwa ukishine. Our God is a God of new beginnings. Ni Mungu wa mianzo mipya, the God of new beginnings. Musa anafikiria ni kwenda kumalizwa. Musa anafikiria ni kwenda kumalizwa. Mungu anakuja kutangaza, mimi ni Mungu wa huruma, mimi ni Mungu wa rehema, mimi ninawasamehe watu maelfu na maelfu na ninawabariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Ndiyo sababu Isaya akasema, yale ya mbeleni sahau, yale ulikuwa unafikiria sahau, usiyatafakari yale ya kwanza. Musa, usiyatafakari ile ya kwanza. We Musa, usitafakari ile ya kwanza, mambo yamekuwa mapya katika jina la Yesu. Naye Musa akasema nini?
Bwana nakuomba,
Listen, listen to this one. Eh?
Bwana uende kati yetu,
Uende kati yetu Bwana. Bwana sasa uende kati yetu. Be among us in the name of Jesus.
maana ni watu wenye shingo ngumu,
Maana hao watu ni wenye shingo gumu, wakatusamehe uovu wetu na dhambi,
ukasamehe uovu wetu na dhambi, ukatutoe tuwe urithi wako,
ukatutoe.
tuwe urithi wako.
Listen, inasemaje kwa Kiingereza? Now I have found grace in your sight. Oh Lord, let my Lord, I pray, go amongst us, even though we are a stiff-necked people, and pardon our iniquity and our sin, and take us as your inheritance. Tumefanya makosa, tumekuwa na maanguko mengi mwaka huu. Tangu conference iliyopita tumekuwa na maanguko, tumekuwa na makasiriko, tumekuwa na kukwazwa, tumekuwa na kukwazana, tumekuwa na mambo mengi kwa nyumba zetu, lakini hayo yote Bwana utusamehe, na baada ya kutusamehe Bwana uende pamoja nasi, na tukienda pamoja na wewe Bwana tuwe urithi wako. Let us be your inheritance. Musa aliomba tuwe urithi wa Bwana. Sema mimi ni urithi wa Bwana, mimi ni urithi wa Bwana.